Oga Obinna sio rika ya mama yako, sikia vizuri. Pili, Obinna sio rika ya baba yako. Tatu, Oga Obinna sio rika yako. Ukizaliwa na umaskini, kufa na umaskini. Huwezi kuniambia kwamba sasa Oga Obinna ni mwenye channel ameniita kunioji, alafu sasa Oga Obinna control mtu ambaye vile anaongea katika kwenye channel yake. We ni mtu kumbafu, ni ujinga yenye haina akili bwana. Heshimuni Oga Obinna, ni Mjaluo mwenzetu. Kijana huyo anajituma vilivyo. Kijana huyo anafanya kazi jinsi inatakikana. Munitajie Wajaluo ambao wanajituma kama Oga Obinna. Hakuna. Hata mbunge, hakuna mbunge anajituma jinsi Oga Obinna anajituma. Heshimuni Oga Obinna. Muache kukuja kwa ndani Oga Obinna. Ukweli inauma ya kwamba viongozi waliochaguliwa Luo Nyanza wa bunge, naweza kutajia mbunge moja only, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi peke yake ndiye anafanya kazi Luo Nyanza, ambao wanatoka babu ni Nairobi. Babu anafanya kazi Nairobi, si Nyanza. Kule Luo Nyanza ni James Opiyo Wandayi ndiye anafanya kazi peke yake. Mheshimiwa Junet, nikimalizia, umekuwa cartel, umekuwa jambazi, umekuwa buroka, umekuwa mnyanyasaji, umekuwa mdhuluma mkubwa, mwenye haramu mkubwa kama Junet. Junet na Kennedy Oindi, mambo ya sitima ya kwetu mutarudisha bwana. Junet lazima turudishie sitima kwa ward Opasi sub location. Hatutakubali Mheshimiwa Junet na hao goons. Imefika sisi kama wana Suna constituency tuondoe Junet arudi kwao.
Mjukuu aende kwa kuka yako.
Junet imefika arudi kwao. Punguza bangi bro. Ndio maana unasema Tuli anaoa vijana, anaoa watoto wadogo. Lazima Junet awache kiti ya mbunge ya Suna East kama hataleta sitima na mambo ya Kennedy Oindi, buroka mkubwa kukataa wananchi wa Opasi sub location kupata sitima. Junet, enough is enough. Sisi hatukuli ODM, tunataka maendeleo.
Hatutaki Jubilee, tunataka ODM.
Tumefunga. Tukutane kesho.
Wacha amalizie, wacha Ken amalizie.
Songeni nyuma, songeni nyuma.